Wapo kwa bundu.
Anzeni, anzeni, anza, anza, anza.
Nakuzerie ini na kirilo, sikunde choko choko na mdungi, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako. Nakuzerie ini na kirilo,
Sikunde choko choko na mdungi, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako.
Iguone dokanga chembubenyi ikifachafacha makajigapo nalinu naburie nikadoka kwa buya kukasogora mwano nakuzerie.
Nakuzerie ini na kirilo, sikunde choko choko na mdungi, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako.
Nakuzerie.
Nakuzerie ini na kirilo, sikunde choko choko na mdungi, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako.
Kwenda vinga abana maona lufu lwako
Nikanyamachi,
kwenda vinga abana maumbu benyi kwapo
nikanyamachi,
kwenda vinga abana maona ndana yako Ebele bele bele
nikanyamachi. Vele kwa kunde nikubonye wada na kukutika ini sidimaga, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako.
Ebele bele bele
Vele kwa kunde nikubonye wada na kukutika ini sidimaga, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako.
Ebele bele bele
Vele kwa kunde nikubonye wada na kukutika ini sidimaga, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako.
Kwenda vinga abana maona lufu lwako
Nikanyamachi,
kwenda vinga banedu bapona ndana yako
nikanyamachi,
kwenda vinga abana maona lufu lwako Ebele bele bele
nikanyamachi. Vele kwa kunde nikubonye wada na kukutika ini sidimaga, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako.
Ebele bele bele
Vele kwa kunde nikubonye wada na kukutika ini sidimaga, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lwako.
Inina Bwana Jesu ndelichasigana sena.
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 Inina Bwana Jesu ndelichasigana sena. Ndelichasigana sena.
Inina Bwana Jesu
ndelichasigana sena.
Moja ya mwisho, ya mwisho.
Ya mwisho. Hiyo sauti ni
Iko sawa.
Nakuzerie ini na kirilo, sikunde choko choko na mdungi, kwa kioo kuninugaga nugaga na malago matini matini. Nakuzerie ini na kirilo, sikunde choko choko na mdungi, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo loko. Nakuzerie.
Nakuzerie ini na kirilo, sikunde choko choko na mdungi, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lako.
Nakuzerie ini,
nakuzerie ini na kirilo, sikunde choko choko na mdungi, sikunde ni msige Jesu wapo kwa bundu wa lukongodo lako.
Iguone dokanga chembubenyi ikifachafacha makaji gapo nalinu naburiye nikadoka kwa buya kukasogora mono nakuzerie.
Nakuzerie ini na kirilo, Sikunde choko choko na mdungi.
Oh, sikunde. Sikunde.
Sikunde ni msige Jesu wapo kwa wundu wa lukongodo lwako.
Kwenda vinga abana maona lufu lwako.
Nikanyamachi.
Kwenda vinga vanedu vapona ndana yako.
Nikanyamachi.
Kwenda vinga abana maombu benyi kwapo.
Nikanyamachi.
Evele vele vele.
Pelekwa kunde nikubonye bada.
Bonye badamao ini sikunde.
Nakukutika ini sidimaga. Sikunde ni msige Jesu wapo kwa wundu wa lukongodo lwako.
Oh, vele vele vele.
Pelekwa kunde nikubonye bada.
Oh,
Nakukutika ini sidimaga.
ini sikunde.
Sikunde ni msige Jesu wapo kwa wundu wa lukongodo lwako.
Oh, vele vele vele.
Pelekwa kunde nikubonye bada.
Mao ini sikunde.
Nakukutika ini sidimaga. Sikunde ni msige Jesu wapo kwa wundu wa lukongodo lwako.
Ini na Bwana Jesu ndedichasigana sena.
Inina Bwana Jesu ndedichasigana sena.
Oh, ini na Bwana Jesu ndedichasigana sena.
Inina Bwana Jesu ndedichasigana sena.
Ma ini na Bwana Jesu ndedichasigana sena.
Inina Bwana Jesu ndedichasigana sena.
Jesu. Hey, ini na Bwana Jesu ndedichasigana sena. Ini na Bwana Jesu ndedichasigana sena.
Inina Bwana Jesu ndedichasigana sena. Ndedichasigana sena.
Ini na Bwana Jesu ndedichasigana sena.
Jesu ndedichasigana sena.
Hapo mwanzo mimi mwenye dhambi, mnyonge, mdhaifu, niliyekosa haki. Hapo mwanzo mimi mwenye dhambi, mnyonge, mdhaifu, niliyekosa haki, nilitawaliwa na unyonge, nilitawaliwa na udhaifu, lakini Yesu akaja niokoa. Lakini Yesu akaja niokoa. Ni neema, neema. Neema, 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 neema ya Bwana imenibeba.
Bwana, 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 Bwana. Bwana, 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 Bwana. Bwana Mungu akauacha ufalme, akashuka ili mimi nipone. Hivi leo nitamsifu yeye, hivi leo nitamwimbia kwa neema yake.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, tuko nao Mkwachunyi Voices ndani ya nyumba. Kama unavyoona hapo basi ni Mkwachunyi Voices, na wameanza na kututumbuiza kwa nyimbo zao za kueneza Injili. Hawa ni vijana wadogo ambao wamejitokeza tayari kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kazi yao ambao wanaifanya ni kazi ambayo inaonekana ni kazi ya kueneza neno la Mungu. Mpenzi mtazamaji, nafahamika kama Gabriel Mwakoma, na moja kwa moja tutakuwa tunaandika na wino kwa sababu tuko nao tayari ndani ya studio zetu waweze kutuelezea mawili matatu kuhusiana na talanta yao. Kama umeweza kuwasikiliza wakianza kipindi hiki, basi umeona jinsi walivyobobea katika uimbaji. Talanta kweli kweli wanayo, na bila shaka karibuni sana ndani ya studio zetu. Hali iko namna gani?
Kwanza kamili majina yangu ni Daniel Kiteto. Na tumefurahi sana kufika mahali hapa Igembe TV
Ndio.
ili tuweze kuzungumza mawili matatu.
Ndio. Hali imekuwa namna gani? Unajua wewe nilikuona katika Vipaji Chipuka.
Nilikuwa hapo lakini kwa bahati nzuri au mbaya sikufanikiwa kuchaguliwa.
Ndio.
Lakini bado kuna chances zingine ambazo nitashiriki.
Ndio. Bila shaka karibu sana ndani ya studio zetu. Hali iko namna gani?
Okay, kwa majina yangu moja kwa moja ningependa kujifahamisha kama Bonventure Mwanjala, nami ni mmoja wapo kwenye mwimbaji katika kikundi kile cha Mkwachunyi Voice Band, ila sio sana kuonekana kwenye video. Kwa wale ambao wamezoea upande wa TikTok, mimi sionekani sana kwenye video, ila mimi ndo nacheza kama manager pale, manager wa kikundi kile cha Mkwachunyi Voice Band.
Nimekuonaona. Rudisha ile mic nyuma. Endelea tu. Wewe ndo manager wa Mkwachunyi Voices.
Yeah,
Na basi unafanya kazi nzuri.
kweli kabisa,
Unajua kumaneji wanarika si jambo rahisi.
si jambo rahisi kamwe.
Ukiona manager ambaye ana manage teens haikuwagi kitu rahisi. Na kuna yule ambaye anaweza tuelezea, wewe kama manager mlikuja kujaje na hii Mkwachunyi Voices?
Yes. Okay, kulingana na vile tulivyoanza mpaka tukaja kufikia hapa kama Mkwachunyi Voice Band. Sisi kama vijana huwa tunapenda sana kwenda kanisa na tunapiga muziki tukiwa kanisani. So tukiwa pale kanisani tukagundua kwamba kweli tuko na sauti nzuri. Wanasema vocals. Tunapiga vocals. Sasa tukasema tuanze kikundi chetu hiki cha Mkwachunyi Voice Band. Yes.
Ndio. Kwa hivyo kilianza lini tuseme?
Mwaka wa 2025 ndo tulianza, na hivyo mpaka sasa basi tunazidi kuendelea.
2025 ndio ilianza.
Ndo tulianza Mkwachunyi Voice Band rasmi.
Mkwachunyi Voice Band rasmi ilianza 2025.
Yes, 2025.
Na mlianza, mlipoanza mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu wengi kidogo kama 10 hivi, lakini wengine kwa sababu ya shule bado hawajabahatika kufika. Ila kwa sasa ambao tuko live, tuko kwenye ground, idadi yetu ni watu 7.
Ndio. Watu 7 ndio ambao wako kwenye ground ambao wanaendeleza uimbaji.
Yes. Naam.
Kabisa.
Ndio. Na kwako wewe Dan, hali iko namna gani katika Mkwachunyi Voices?
Tunaendelea vizuri japokuwa kuna changamoto kama labda za instruments za kushika video kama simu, si unaelewa. Lakini bado tunapambana pambana hivyo hivyo tuweze.
Ndio, wajua naona katika mtandao wa TikTok mnafanya kazi nzuri. Wajua simu ambayo mnatumia pia naona mnaitumia vizuri.
Tunajaribu.
Kwa hivyo uko unasema changamoto ni kama simu nzuri tuseme ya picha. Iko official ya kupiga picha, ya kurekod video.
Kamera kabisa.
Ndio. Na ni nini ambacho kinakusukuma kuendelea kukaa katika Mkwachunyi Voices?
Kwanza kabisa ni uimbaji, napenda uimbaji. Na wenzangu pia wanapenda uimbaji. Sasa hiyo ndo mojawapo wa sababu ambayo inanisukuma siwezi toka katika Mkwachunyi Voices. Na pia tuko na, yani tunataka tueneze injili kabisa. Yeah.
Ndio. Kwako manager,
Yes.
how is it like to manage this team, to continue hizi content, hizi nyimbo, how are you managing them?
Alright, kwangu mimi ningependa kusema kwamba changamoto zipo, changamoto zipo kwa kweli, ila tunajitahidi sana. Mwanzo unajua kwamba sisi ni vijana ndio, bali tu wenye shughuli hapa kule. Kwa hiyo sasa unapata changamoto kubwa zaidi inatokea kwenye upande wa timings, ila tunajitahidi vile vile. Tunapambana sana, tuna make sure kwamba vijana wamepatana, hata kama kuna nini, na make sure kwamba mambo yanaenda sawa. Yes.
Ndio. Na kuna nyimbo ambazo mmeweza kutoa kama Mkwachunyi Voices?
Naam.
Kama gani?
Yes, sisi kama Mkwachunyi Voices Band kuna wimbo mmoja ambao si mmoja, kuna nyimbo kadhaa kama nyimbo 5 hivi, ila kwa sasa tumerelease nyimbo 2. Kuna moja ambayo inajulikana kama Neema ya Mungu na kuna ingine ambayo inajulikana kama Kuselile, ambayo sasa hiyo tumepiga collab na msanii mmoja ambaye anajulikana kama Emmanuel Dishon. Yes, bado lakini kuna zingine ambazo zipo kwenye maandalizi,
Ziko kwenye zinapikwa.
zinapikwa vilivyo, na hizi zitakuwa noma, zitasumbua sana sana sana.
Zitasumbua, eh? Kwa hivyo tutarajie mengi. Na mimi wanaona pale mnatoka kanisa gani? Kwanza kuna wale hawajui.
Yes, okay, sisi tunatoka Mkwachuni, ambayo Mkwachuni iko pale upande wa Mbololo.
Mkwachunyi. Oh.
So tunashiriki kwenye kanisa ambalo linajulikana kama Saint Barnabas ambayo liko pale Mkwachuni karibu tu na shopping center.
ACK St Barnabas Mkwachunyi.
Yes.
ACK St Barnabas Mkwachunyi. Na mnakuaga katika Kayo Diocese of Taita Taveta?
Yes.
Unajua niliona mkiimba katika Kayo pale siku moja walikuja Mkwachunyi vijana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli kabisa.
Na huwa mnafanya kazi nzuri pale.
Tunashukuru.
Na nilikuwa naona pale mkiimba na mkifanya kazi nzuri.
Naam.
Huu muungano, tuseme huu muungano umewafunza nini?
Huu muungano mpaka hivi sasa basi tuseme kwamba umetufunza kwamba lazima tujitume, lazima pia tushirikiane ili tuweze kufika mahali, lazima tuwe pamoja. Tukisema jambo lazima tuliangazie kabisa, ndio at least tuweze kufanikisha maono yetu ambayo tuko nayo sisi kama Mkwachunyi Voice Band. Yes.
Ndio. Na katika mitandao ya kijamii mnapatikana wapi na wapi na mnajiitaje?
Naam. Okay, mwanzo kabisa kuna upande wa YouTube tunajiita Mkwachunyi Voice Band. Pale TikTok pia unatupata kama Mkwachunyi Voice Band. Ukienda Facebook Mkwachunyi Voice Band. Ukienda pale pia mdundo.com bado unatupata kama Mkwachunyi Voice Band. Ukisha search Mkwachunyi Voice Band unajitokeza pale. Hivi karibuni tutakuwa tunaingia pale kwenye Spotify, Apple Music, so watu wasiwe mbali na sisi, manake tukiangusha kazi zetu basi utazipata pale rahisi kwenye Spotify Music, Apple Music, hivyo.
Ndio.
Naam.
Bila shaka. Na changamoto tuseme ambayo mnaipitia kama Mkwachunyi Voices ni gani?
Changamoto ni nyingi sana, ni nyingi. Ila sasa changamoto ya kwanza niseme kabisa, kamera. Kamera yetu sio nzuri, lakini tunapambana nayo vile vile hivyo hivyo vile ilivyo. Lakini sasa hatufi moyo.
Hamfi moyo.
Hatufi moyo kamwe sisi kama vijana. Tunazidi kuendeleza injili yake Mwenyezi Mungu.
Ndio, bila shaka.
Yes.
Wacha niweze kuwasikiza pia wengine ambao wako hapa katika Mkwachunyi Voices.
Naam.
Unajua kila mmoja ambaye amekuja lazima pia tusikie sauti yake.
Yes.
Sababu wote tunaona katika mtandao.
Kabisa, kweli kabisa.
Twende next waketi tuweze kusikiza. Basi mpenzi mtazamaji, tuko nao Mkwachunyi Voices ndani ya nyumba. Mkwachunyi Voices wanapatikana pale ACK St Barnabas Mkwachunyi. Kama unajua Mkwachunyi Primary, pale pale Mkwachunyi Primary pale pale juu ndo wanapatikana. Karibuni sana ndani ya Ighembe TV.
Asante sana.
Msiogope bana. Feel free, feel free, feel at home. Unajua nimewasikia mkiimba pale na watu wameweza kuwapenda sana, wanapenda kazi yenu. Tuanze na wewe, anza tu na jina na utuambie mawili matatu kuhusiana na Mkwachunyi Voices.
Aya, kwa majina naitwa Victoria Chao Sophie na nimeokoka.
Nampenda Bwana.
Wow.
Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Na kuhusiana na Mkwachunyi Voices, mimi nina furaha, naona kama vile ni neema kukua katika kikundi kama hiki. Maana hakika tunavyotembea ni neema ya Mungu ambayo inatubeba kila siku. Yes.
Bila shaka, shukrani.
Naam, kwa majina yangu naitwa Holiness Maganga, natokea pale Mkwachuni. Ukweli ni furaha kufika kwa studio, sijawahi.
Hujawahi.
Nimefurahi. Nasikia tu kubarikiwa na nimeokoka na mpenda Yesu.
Bila shaka. Anza tu, jaribu tu kutuelezea kuhusiana na Mkwachunyi Voices. Mchango wako katika Mkwachunyi Voices ni upi?
Okay, mchango wangu. La kwanza, maybe tuanze na nyimbo ambayo tumeimba, Neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu niliweza kuandika hiyo nyimbo. Alafu pia tunakuwaga na maombi pale on Wednesday na Thursday. Tunakuwaga na sehemu yetu ya maombi. Kwa hiyo siku kama hizo napatikana sana na tunaendelea kulisoma neno na kuomba na kuimba at the same time. So yeah, kupitia hapo nimeweza kuchangia sana katika Mkwachunyi Voices.
Ndio. Na ni nini ambacho kinakusukuma sana kuendelea kukaa katika Mkwachunyi Voices?
Jambo la kwanza ni kwa sababu ya ile neema ambayo nimezungumzia. Sisi ni we are just a small group. Tumetokea pale Mkwachunyi Village. Na jinsi tunavyoona Mungu akitupeleka katika viwango tofauti tofauti hata kufikia hapa hivi tayari. Hii ni neema kabisa. And so jambo kama hilo linanitia moyo kwamba Mungu hajamalizana na sisi na kuna mahali ambapo anatupeleka. Ndio maana naendelea kukaa na sioni kama kuna muda utafika niondoke. Yeah.
Bila shaka. Na nini ambacho kinakusukuma, Holiness?
Cha kwanza napenda venye tuko na umoja. Naona huo umoja. Tuko na umoja, then yeah, umoja tu na kuaminiana. Yeah.
Mnaaminiana na nini?
Tunaaminiana kwa sababu tukipatana pale tunaunganisha sauti zetu vizuri, tunaziunganisha then tunatoa nyimbo yetu nzuri.
Ndio. Na when do you do your practices?
Oh, practices zetu tunapatananga I think Wednesday na Thursday tuko na siku ya kufunga. Yeah. Tunatenga muda kidogo at least tupatane, tuongee mawili matatu kisha tufanye practice zetu.
Huwa sasa ni mostly in the evening.
Yeah. Masaa jioni, yeah.
Ndio. Na hizi nyimbo ambazo mmetoa, kuna nyimbo ambayo mmetoa video?
Hapana.
Hapana, ni audio tu.
Yeah.
Na kuna nyimbo ambayo ni original ya Kitaita yenu?
Yetu binafsi ya Kitaita bado.
Yeah. Kuna yenye nilikuwa nasikia inakaa original, si original ile?
Kusesilo.
Kusesilo, yeah.
Kusesilo, yeah.
That's the original one.
Yeah.
Okay, yenye mmeimba ile wakati.
Yeah, yenye tumeimba na Dishon,
Na Emmanuel
Na Emmanuel
Emmanuel Dishon.
Dishon, yeah.
Yeah.
Dishon. So that is the original Taita song.
Yeah.
Bado haijatolewa katika video.
Bado haijatolewa katika video.
Bado.
Kwa hivyo mna mipango.
Tuna mipango naye.
Yeah.
Na tukiangalia ni kina nani huwa wanashikashika mkono katika harakati zenu za uimbaji?
Mostly wenye wanatushika mkono tutasema shukran kwa mchungaji wetu
Yeah.
Archdeacon Liverson.
Okay.
Salamu zimwendee mahali yupo.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, Reverend Liverson anatushika mkono sana kwa maombi. Pia tukiwa na jambo tunamueleza, anatuambia okay, hivi ndo tunafaa kwenda, hivi ndo tunafaa kwenda. Hatufanyi jambo bila kumwambia. Mwingine akiwa Harold Mwanjala, baba yetu wa vijana, hai kwake. Tunamshukuru pia juu anatunga mkono, pia yeye ako katika hiyo harakati ya kutunga mkono. Tukiwa na, kwa mfano tunaenda mahali, tunamshirikisha. Kama kuna mahali tunahitaji fedha kidogo, anatusaidia, ya hivyo.
Ndio. Na kuna siku ama kuna wakati ambapo mnaperformigi live, mnaenda mahali mnaimba.
Yeah.
Yeah.
Na tukiangalia hii band yenyu Mkwachunyi Voices Band huwa imeanza kuwaingizia pesa tayari?
Okay, yes. Yeah, imeanza. Ilianza japo si sana vile, lakini imeanza. Yeah,
Na kwa hivyo kuna
Tunashukuru.
tuna
matumaini.
Tuna matumaini.
yes.
Yeah.
Kwa hivyo mtu anaweza waita kwa mfano akiwa na birthday, akiwa na harusi, mkuje
Exactly.
Exactly.
muimbe.
Yeah.
Kwa hivyo mtu akitaka kuwatafuta anawatafutaje ili muje katika event ya kuimba?
First of pale TikTok Kuna channel yetu ya Mkwachunyi Voices Band ambayo unaweza slide kwa DM ukasema unatakaje. Alafu pia tuko na namba ya simu ambayo pia tumeweka pale kwenye bio yetu, ambayo sijui kama naweza isema.
Unaweza isema, unaweza.
Okay, ni 07 98 88 36 and 57. 07 98 88 36 57.
0798 88
88 36 57.
57.
Yeah.
So ya hapo unaweza tuma invite kupitia hiyo namba, alafu tutafika pale kwenye event yako. Yes.
Na kwa hivyo ukifika pale ndo watajua rate card ni gani na kila kitu mnapanga. Na nyinyi kama Mkwachunyi Voices, ni sheria zipi ambazo mko nazo kuhakikisha kwamba kikundi chenu kinadumu na hakivurugiki? Unajua kuna ile vikundi zinakuja zikipotea, watu wana lose wakiendaga. What are you doing to ensure unity na mkae pamoja na mkuwe na common goal?
Okay. Jambo la kwanza ni kuhusiana na lile lenye mwenzangu ameongelelea, kukutana. On Wednesday and on Thursday tunakuwaga na maombi na pia mazoezi yetu. So kupitia tukikutana vile kwa maombi, tunaambiana, like tunafunzana kupitia neno la Mungu, alafu pia tunatambua our mistakes, alafu tunaweza kurekebishana, kuambiana hapa bwana hukufanya vizuri, tunaweza fanya vizuri zaidi baadaye. And then pia kuna jambo ambalo huwa linavunja vikundi sana kuhusiana na hela. Unajua pesa ikianza kuingia kidogo watu wanaanza kukorofishana, oh sijui nini nini. But with us right now tumeweka akilini sisi sote, ukiuliza mtu yoyote wa Mkwachunyi Voices, tumeweka akilini ya kwamba hela sio priority yetu ya kwanza kwenda kwa event fulani ku minister or doing something. So what we do, we go to minister, lakini na akili ya kwamba tumekuja kumtukuza Mungu, ama kama ni harusi tumekuja kukua baraka kwa wanandoa, ama kama ni matanga tumekuja kuwa wafariji, jambo kama hilo. So when we have that in mind, hakuna jambo kama hela linaweza kututikisa. Yeah, so hayo ndo mambo mojawapo ambayo yanatusaidia kukaa pamoja tena kwa umoja.
Ndio.
Yeah.
Na tukimalizia maneno yenu ya mwisho ndo tupate wengine wa ni kitu gani ambacho ungependa kukisema to the public, to the wale watu ambao wanawatazama, kwa wale watu ambao wangependa pia kuunga mkono. Huo ni wafu tutamaliza.
Okay. Wanaotutazama, first of all tunashukuru sana kwa ajili ya support yenu, followers, comments, tunawaona, tunaona jinsi mnavyopenda nyimbo ambazo tunafanya. Mungu awabariki sana. Tungependa tu muendelee kutusupport, na if anything that you want us to do, just support us. Na pale ambapo mnahitaji tukuje tufanye ministrations, kesha, a worship experience, harusi, matanga, hata kanisani ibada, we will come. So tunahitaji support yenu kwa kuturuhusu sisi kuungana na nyinyi katika uimbaji wa aina yoyote. Yeah.
Asante.
Kama vile mwenzangu Vicky amesema, sina mengi lakini tunawashukuru kwa kutusupport pale TikTok, YouTube. Mbarikiwe. Yeah.
Ndio, asante sana. Wacha tuweze kupata another lot.
Hapo mwanzo tu akaja niokoa, lakini Yesu akaja niokoa. Ni neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema, neema.
Barabara kabisa, karibuni tena ndani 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 ndani, karibuni karibuni. Bado mpenzi mtazamaji, tuko nao Mkwachunyi Voices.
Asante.
Mkwachunyi Voices hawa ni wanatokea pale ACK St Barnabas Mkwachunyi. Anza tu na jina lako, ni nani, na utuelezee kuhusiana na Mkwachunyi Voices. How are you feeling?
Okay, kwa majina naitwa Daniel Mjomba na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetokea pale Mkwachunyi Voices na niseme tu kwa furaha na furahi kuwa katika kikundi hiki cha Mkwachunyi Voices kwa sababu ni kikundi ambacho kilianza tu, nitasema ni kama muungano mdogo wa vijana tu vidogo, wadogo. Lakini mahali tumefikia sasa naweza sema nimejifunza mengi kupitia Mkwachunyi Voices. Yeah.
Ndio, na kwako?
Okay. Kwa majina naitwa Gladys Mwaloi. Nimetoka pale Mkwachunyi. Niko ndani ya band ya Mkwachunyi Voices. And we really thank God for the far he has brought us. Naweza sema ndani ya Mkwachunyi Voices we started it as a joke, like yani tulikuwa yani tumeanza tu, yani hatukutarajia na hatukuanza na akaunti yetu. Tulianza na ya mwenzetu. Hiyo siku tumekutana tu tukaanza tu kuimba, hatukujua kama ameenda akapost. Anakuja next anatuambia hii kitu imeenda imetrend, and we were like, tukaendelea tu na akaunti yake ndo tukakuja sasa kuanza yetu.
Ndio.
So
Mlikuwa mmefanya nini? Mmeimba wimbo gani?
tulianza na hiyo na Kuzerie.
Na Kuzirie ini?
Na Kirilo.
Okay.
Yeah. Ndo after hapo tulivyoona tunasonga, ndo tukaona instead ya kuendelea na akaunti yake tuka create yetu sasa, hiyo Mkwachunyi Voices.
Yeah, no. Mkwachunyi Voices.
And there we started.
Ndio.
Yeah.
Na kwako wewe, nini ambacho kinakufanya uendelee kuamini Mkwachunyi Voices na kuendelea kukaa pamoja?
Okay, niseme la kitu ambacho kinanifanya niendelee kukaa ndani ya Mkwachunyi Voices ni kwa sababu ya vile Mungu ametuonyesha kwamba kupitia kikundi hiki anaweza kutubariki na kupitia ile neema yake na kupitia uimbaji ambao tumefanya, kukua ile unity imetufunza kushare the word, kuelezana mambo ya maisha. Yeah. Na pili pia niseme kwenye kikundi hiki kuna furaha sana. Kuna furaha ya.
Mnajibamba.
Utapata jokes hapo, unasikia siku pia imesonga.
Kwa hivyo tuseme kama vijana mnajengana.
Yeah. Yeah, tunajengana, tunaelezana kuhusu maisha, kuhusu kukaa ndani ya Yesu. Yeah.
Na tuseme pia kanisa lenyewe linasemaje kuhusiana na Mkwachunyi Voices?
Okay, kwa kanisa limeweza kuona, tutasema limeona motisha wetu kupitia kikundi hiki na wanazidi kutufuatilia tulipoambia kwamba walipoona tumetengeneza kikundi wanatufuatilia, wakituhimiza, wakitutia moyo kama wazazi wetu, kama pia washirika wa St. Barnabas Mkwachunyi.
Ndio. Na nyumbani familia wanasemaje, marafiki wanasemaje? Kwa sababu nyinyi mmeweza kuonekana katika mtandao, kazi zenu zinaonekana, mko katika mtandao. Is it something that you people were expecting?
No, si kitu ambayo tuli expect actually. Tunaweza sema the glory of God inatushangaza.
Ndio.
Naona vile tulianza hatukujua kama siku moja tutakuja kuwa na 10K followers TikTok, kwa sababu tulianzia chini, na unapata ni furaha kwa wazazi wanapoona watoto wao wamekaa pamoja kwa umoja wakiunganishwa na Yesu. Yeah.
Na kwako tukiangalia wazazi, familia wanafilaje ukiwa katika Mkwachunyi Voices?
Okay. They are very happy.
Wamefurahi, yaani wanafurahi tena sana. 'Cause like hatuko, yani tu watoto wao, yani wanatuona sisi tuko like tunafatana na mambo za kanisa, hatujapotea huko nje kama hao wengine.
Ndio.
So they are very happy na wanazidi kututia moyo, wanatusupport kwa maombi and we really appreciate.
Ndio. Na tukimalizia, ungependa kuambia nini wale followers wenu wa Mkwachunyi Voices?
Okay, ningependa kuambia asanti sana kwa kutufollow na Mungu awabariki, tunawapenda sana. Thank you for that support. May God bless you, bless you abundantly.
Abundantly, eh?
Mimi ningependa kuwashukuru sana followers wa Mkwachunyi Voices, na labda niwaambie kwamba kunayo mengi tunazidi kupanga kwa ajili yao na kwa ajili ya kila mmoja, na kwamba wakiwa hapo watabarikiwa na Mkwachunyi Voices kupitia nyimbo zetu ambazo tutazidi kwenda kuimba.
Ndio, asante sana. Kuna yule bado hatujapata, hajazungumza naye. Ndio. Na wacha tuweze kusikia ule wimbo wenu unaitwaje?
Kusesilo.
Kusesilo.
Ya wimbo
Hii inamaanisha usichoke ama?
ya usichoke.
Usichoke.
Siku yako itafika.
Kuse silo ngelo yako kuse silo ngelo yako kuse silo.
Igeko mengi ga kusovesha sere, igeko mengi ga kufusha ngolo, igeko gamu ga kuvunjana nyuma. Pengine maisha yamekuwa magumu, kila ufanyacho hakifanikiwi. Usigive up, kazana huku ukimwamini Bwana. Giza limetanda kwa sasa, kesho kutapambazuka.
Hey.
Agiambori kuselile Yesu amanya gogose Raja kodaidia Agiambori kuselile Lile lile Yesu amanya agogose Raja kodaidia.
Hakuna lolote gumu kwake, anayaweza yote. Mpe leo hizo shida zako,
Atazitatua zote. Uvaye bahari ukabonya njia, hata kwako ubonyaga. Uvaye bahari ukabonya njia, hata kwako ubonyaga.
Hata kwako ubonyaga.
Ni kivele chawe kuja wasi na Yesu wose wamerie. Ni kivele chawe kuja wasi na Yesu wose wamerie.
Kivele chawekuja wasi
Chia hata kwako ubonyaga.
Ubage bahari ukabonya chia hata kwako ubonyaga.
Ni kibele chabe kuja wasi na Jesu gose wamerie.
Ni kibele chabe kuja wasi na Jesu wose wamerie.
Mimi mwenye dhambi, mnyonge mdhaifu, niliyekosa haki hapo mwanzo, mimi mwenye dhambi, mnyonge mdhaifu, niliyekosa haki, nilitawaliwa na unyonge, nilitawaliwa na udhaifu, lakini Yesu akaja niokoa, lakini Yesu akaja niokoa. Ni neema, neema,
Neema imenibeba,
neema, neema,
neema imenibeba,
neema, neema, neema,
neema imenibeba,
neema ya Bwana imenibeba,
neema imenibeba.
Bwana, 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 Bwana. Bwana, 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 Bwana. Bwana Mungu akauacha ufalme, akashuka ili mimi nipone. Hivi leo nitamsifu yeye, hivi leo nitamwimbia kwa neema yake. Neema, neema, neema.
Nyinyi ni fire si fire.
Fire.
Nyinyi ni fire. Nyinyi kweli ni
Fire.
Kuse silo
unajua kuna jambo la kuongeza kama kuna
ngelo yako kusesilo.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, tukiwa tunamalizia malizia, tukimalizia, tumeweza kuona kazi yenu, tumeweza kuwasikia na tukafurahishwa sana na kile ambacho mnakufanya. Maneno yenu ya mwisho tukimaliza.
Okay, maneno ya mwisho kabisa. Tumefurahi sana kukua mahali hapa, tumefurahi tena sana. Na tungependa kuzungumza na vijana wenzetu ambao wako pale nje ya kwamba neno linasema, how can a man keep his ways pure? It's by guarding it according to the word of God. So kama wewe ni kijana pale nje, tafadhali don't waste up, because what can a man gain akipata ulimwengu, raha za ulimwengu, and then loses his soul to the devil? What can a man gain? Sisi ni tunahubiri injili kupitia nyimbo. So tungependa kuambia, don't waste up yourself in the pleasures of the world, bali tumgeukie Mungu na tumsifu Mungu pamoja kupitia uimbaji. Hata kuna wale rappers wa gospel, mnaweza fanya mambo kama hayo, ndiposa the goal ikuwe heaven peke yake. Yeah.
Ndio. Kwa hivyo huo ni wosia kwa vijana.
Yes.
Ndio. Asante sana. Kuna wale mwingine ambaye ako na YouTube channel
Yetu. Okay.
yako, uko na yako?
Yes, niko na yangu personally.
Yes.
Ninafanya mziki kando. Ndani ya Mkwachunyi Voices, yes, nipo. Lakini tena niko kando na mziki wangu. Tena YouTube channel ninajiita Victoria Chao. Nimefanya mziki ambao unaitwa Milele. And nimefanya na watu wanaitwa Mold Me Band. So yeah, and then mdundo.com kuna wimbo ambao unaitwa Nifinyange. And also kuna nyimbo zingine ambazo zinakuja within a short time. Yeah, zitakuwa pale YouTube. So kindly go listen, subscribe, comment na ubarikiwe zaidi ya yote. Na pia TikTok page Victoria Chao. Yeah, kwa utukufu wa Mungu.
Asante sana. Kama hakuna mwingine ambaye angetaka kusema jambo, hapo ndipo tunafanya nini?
Tunafunga.
Tunafikia kikomo. Wacha tuache na wimbo wa Kusesilo.
Yeah. Jitabosa.
Igeko mengi gakusovesha sere, igeko mengi gakufusha ngolo, igeko gamu gakuvunjana nyuma. Pengine maisha yamekuwa magumu, kila ufanyacho hakifanikiwi. Usigive up, kazana huku ukimwamini Bwana. Giza limetanda kwa sasa, kesho kutapambazuka. Kusesilo pesera jichabusa kuselile pesera tukue tukue chichabusa.
Agiambori kuselile Yesu amanya gogose Agiambori kuselile.
Anayaweza yote, mpe leo hizo shida zako, atazitatua zote.
Ubaye bahari ukabonya chia, hata kwako ubonyaga.
Ubaye bahari ukabonya chia, hata kwako ubonyaga.
Ni kibele chabe kuja wasi, na Jesu gose wamerie.
Ni kibele chabe kuja wasi, na Jesu gose wamerie.
Ubaye bahari ukabonya chia, hata kwako ubonyaga.
Ubaye bahari ukabonya chia, hata kwako ubonyaga.
Ni kibele chabe kuja wasi, na Jesu gose wamerie.
Ni kibele chabe kuja wasi, na Jesu gose